Kufikia sasa zaidi ya watu 10,000 wamefariki duniani kutokana na maambukizi ya COVID-19, huku zaidi ya watu 244,000 wakiambukizwa virusi vya ugonjwa wa corona. Mataifa 182 ulimwenguni yameathirika na janga hilo. Andrew Okero anaarifu zaidi.
Na kufikia sasa vingi vya visa vya corona vinatoka nchi nje ya China, na virusi hivyo sasa vimesambaa kwa mataifa zaidi ya 100 kufikia sasa. Hali hii kwa sasa imeathiri shughuli kadhaa katika nchi nyingi kama vile usafiri, biashara na uchumi, spoti na mengineo. Nchi ya Italia ni mojawapo ya nchi ambayo imeathirika mno na hali hii na kulazimika kusitisha shughuli zote katika nchi hiyo, ikiwa na maana kuwa hakuna kusafiri, kununua bidhaa kwa maduka makuu, kuwa na mikusanyiko kama vile kanisani, shuleni, sherehe na mikutano yoyote ile na kufanya biashara. Na atakayekiuka agizo hilo atalazimika kupigwa faini na adhabu pia. Kufikia sasa taifa hilo limewapiga faini zaidi ya watu 40,000 wanaokiuka agizo hilo. Nchi ya Uchina imeripoti visa 81,199 huku waliofariki wakiwa 3,252. Italia nayo ikiwa na maambukizi 41,035 na kukaribia Uchina kwa idadi ya waliofariki wakiwa ni watu 3,405. Irani imerekodi maambukizi 18,407 na vifo 1,284. Uhispania visa 18,077, vifo 833. Ujerumani visa 15,320 huku idadi ya vifo ikiwa 44. Marekani nayo imepata maambukizi 14,366. Ufaransa visa 11,010 na vifo 372. Korea Kusini visa 8,652 na vifo 94. Na Uingereza ikiwa na maambukizi 3,269 na vifo 144, huku Kenya ikiwa na maambukizi 7 kufikia sasa na hakuna kifo kilichoripotiwa. Maambukizi ya ugonjwa huo ni kupitia kikohozi au mtu anapopiga chafya na kisha matone ya mate kumrukia mtu usoni, au mtu anapogusa mahali palipo na virusi na kisha kugusa uso, pua au mdomo wake.
I want to inform you that the Ministry of Health has confirmed the first coronavirus case in Kenya.
Ni hali ambayo inawatia Wakenya wasiwasi, huku sasa wengi wakilazimika kukaa nyumbani kutokana na agizo la Rais Uhuru Kenyatta wafanyikazi waruhusiwe kufanyia kazi nyumbani, ikiwa njia mojawapo ya kuepuka maambukizi zaidi.
Businesses and companies are encouraged to allow employees to work from home, with the exception of employees working in critical or essential services.
Jitihada sasa zinaendelea kuwekwa katika sehemu mbalimbali kama kusafisha magari na kuhakikisha usafi wake, kunawa mikono na kutosalimiana kwa kutumia mikono, kuepukana na mikusanyiko, kusitisha shule kwa muda kama alivyotangaza rais, ili angalau kutuliza hali iliyopo.
The school administration is to ensure that students are home by Wednesday, the 18th March 2020.
Mataifa kama vile Marekani, Ujerumani, Italia, China na mengineyo yanaendelea kuzingatia usafi na mikakati kadhaa kulingana na ushauri uliotolewa na shirika la afya duniani WHO ili kupunguza visa vya ugonjwa huu. Rais wa Marekani Donald Trump akitangaza hali ya dharura nchini Marekani.
I will never hesitate to take any necessary steps to protect the lives, health, and safety of the American people. I will always put the well-being of America first.
Kwa sasa mataifa yanaweka mikakati ya kukabili maambukizi zaidi. Andrew Okero, Runinga ya Citizen.